الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، katika matendo mepesi ambayo aweza Muislamu kushughulisha wakati wake kwa matendo hayo na kuuhuisha moyo wake kwa matendo hayo na kuuliwaza upweke wake kwa matendo hayo ni dhikrullah tabaraka wa taala. فذكر الله جل وعلا أيها المؤمنون عباد الله من أعظم الأعمال وأجل الطاعات والقربات وأحبها إلى الله ذي الجلال والإكرام، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ذكر الله ndugu zangu ni katika matendo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika al-a'mal as-saliha ambazo Muislamu ajikurubisha nazo kwa Mola Subhanahu wa Azz, bali ni katika matendo yenye kupendekeza zaidi kwa Rabbuna Tabaraka wa Ta'ala. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siyaqi ya ile aya allati fiha dhikru as-salah qala wala dhikru Allahi akbar. Ulama katika kutueleza maana ya aya hii qalu wala dhikrullah, ay kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa ndani ya sala, kwa kuwa aya iko katika siyaqi ya sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Qala ulamauna ay anna dhikrallahi fi as-salah wa fi kharij as-salati akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. خطبتنا اليوم أيها الأحبة عن كلمة، tutazungumzia kilma kimoja. Kilma kenyewe saghiratul mabna azimatul ma'na. Kilma kenyewe kujengwa kwake ama mjengo wake ni mjengo mdogo, maanake maneno madogo machache, lakini inda Allah tabaraka wa taala azima. Maneno haya ni makubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innaha jumlatun saghira wa ibaratun qasira. Jumla yenyewe, maneno yenyewe, la tastaghriqu waqtan. Muislamu kuyataja maneno hayo hahitaji wakati mwingi. Wala tukallifu anaan au mashaqqa. Maneno haya hayakalifishi wala hayakutii tabu wala dhiki. Lakinaha balighatu al-athar, maneno makubwa Athari yake kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innaha alhawlaqa, innaha alhawqala. Kilma kenyewe ni hiki ambacho wanavyoni wakiita alhawqala au alhawlaqa, wa hiya qawlu la hawla wala quwwata illa billah. Kilma kenyewe ni hiki ndugu zangu, la hawla wala quwwata illa billah, ay la tahawula lil'abd min ma'siyatin ila ta'a, wala min faqrin ila ghina, wala min maradhin ila sihha, wala min wahnin wa dha'fin ila quwwa, wala min nuqsanin ila ziyada, illa billahi jalla wa ala wa taqaddas. Maana ya maneno haya la haula wala quwwata illa billah ni kuwa hakuna kugeuka kwa mwanadamu katika hali zote, hali ya ufukara kuelekea kwenye hali ya utajiri na ukwasi, hali ya maradhi kuelekea kwenye hali ya siha na afya, hali ya kupungukiwa kuelekea kwenye hali ya kuzidiwa, hali ya maasiya kuelekea kwenye hali ya taa. Haliwi hilo illa billahi tabaraka wa taala, ay biauni llahi jalla wa ala wa tawfiqih. Yote hayo na mengi mengineyo hayawi illa ni kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki yake. Wala quwwata lahu ala alqiyam bi amri min al-umur illa bi'auni llahi tabaraka wa ta'ala wa tawfiqih. Mwanadamu hawezi kufanya lolote chochote illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa i'ana ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na tawfiki yake Subhanahu wa Ta'ala. Qala ulamauna anna min maqasid hadhihi al-kalima anna kulla ma yajri fi hadha al-kawn إنما يكون بمثابة إرادة الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته. Katika makusudio makubwa ya kilima hiki cha la haula wala quwwata illa billah ni kuwa hakuna chochote kitajiri, kilijiri na kinajiri katika ulimwengu huu ila ni kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupendelea kwake Jalla wa Ala. Wala kitu hicho hakiwezi kutoka katika irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala mashia yake. Na tukizungumza hivi ndugu zangu, sio maana kuwa tumuondolea mwanadamu kutaka na kupenda. Ahlu sunnati wal jamaa fahum wasatun baina aljabariyati wal qadariyati an-nufah. Ahlu sunnati wal jamaa wako kati na kati, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. فعقيدة أهل السنة والجماعة عقيدة وسطية، فهم وسط بين الجبرية وبين القدرية النفاة. Wako baina ya wale watu ambao wamemwondoshea mwanadamu irada na mashia, na baina ya wale waliomkanushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qudra na wakamthibitishia mwanadamu alqudratu almahdha. Fa ahlu sunnati wal jamaa kama qala Allah jalla wa ala, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanamthibitishia mwanadamu kutaka, ila kutaka kwake mwanadamu ni chini ya kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika huna yudhkaru ma qalahu al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, ma sha Allahu kana wa in lam yasha wa ma shi'tu in lam yasha lam yakun. Nilichokitaka mimi au alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa hata kama sikukitaka, na nilichokitaka mimi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukitaka, lam yakun, hakiwezi kuwa kitu hicho. Hii ndio aqida ya Muislamu, ndio mambo ambayo Muislamu lazima aitakidi.
Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha ahata bikulli shay'in ilma. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndiye ambaye kwamba khalaqa sab'a samawat, ndiye aliumba mbingu saba na ardhi mfano ni huo huo, ziko saba. Inateremka amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya mbingu na ardhi ili mupate kujua nyie anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni muweza, na ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila kitu. Hakuna kitu ambacho champita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake. Hakuna kitu chafanyika ila kwa kukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kwake Subhanahu wa Azz. Wa min fadail hadhihi alkalima, katika ubora ndugu zangu wa kilima hiki cha la haula wala quwwata illa billah, annaha kanzun min kunuz aljanna. Kilima hiki ni kanz, الشيء الثمين. Mtume alayhi salatu wassalam kama jaa fi al-musnad bi isnad sahih قال عليه الصلاة والسلام: أكثروا من قول لا حول ولا قوة إلا بالله. Kithirisheni قوله لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة. لا حول ولا قوة إلا بالله ni kanz, ni mali, ni kitu chenye thamani, min kunuzi aljanna, katika mali na vitu vya thamani huko peponi. Wa min fadaili hadhihi alkalima annaha gharsun min ghirasi aljanna. Kilima hiki ndugu zangu ni kujimezea miti peponi. Jaa dhalika min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu fi al-Musnad bi isnad hasan أن النبي عليه الصلاة والسلام ليلة أسري به مر على إبراهيم عليه السلام. Mtume alayhi salatu wassalam usiku alipopelekwa katika rihla hii ya al-Isra wal Mi'raj, katika kupanda zile mbingu, alipambana na Ibrahim alayhi salam, wal hadithu hasan. Baada ya kusalimiana, Ibrahim alayhi salam amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, mur ummataka bilghiras, ghiras aljanna, waamrishe umma wako wameze miti peponi. Limadha? Fa inna turbataha tayyiba wa ardaha wasi'a, kwa sababu mchanga wa peponi ni mzuri, salihatun liziraa, na ardhi yake ni kunjufu. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, wama ghirasul janna? Mtume amuuliza Ibrahim alayhi salam, hiyo ghirasul janna, huko kumeza peponi ni kupi? Ibrahim alayhi salam amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, la hawla wala quwwata illa billah, ni kukithirisha kilima hiki cha la hawla wala quwwata illa billah. Wa min fadailiha, na katika fadla ya kilima hiki, hadhihi alkalimatu aljalila la hawla wala quwwata illa billah, annaha sababun fi takfiri alkhataya, ni sababu ya muislamu kusamehewa yale madhambi yake madogo. Kwa nini madogo? Ulama watuambie madhambi makubwa tahtaju ila tauba, yahitaji ya tauba ambayo masharti yake ni kujivua katika maasi, kujuta kwa nini ulikiyafanya maasi yale, na utie nia kuwa hutayarejelea tena, na yawe hayo kabla wakati wa gharara au wakati wa tuluu shamsi min magharibiha. Mtume alayhi salatu wassalam fi al-jami' bi isnad hasan يقول عليه الصلاة والسلام: ما على الأرض أحد, hakuna yeyote juu ya ardhi hii atayasema maneno haya, la ilaha illa Allah wallahu akbar Wala hawla wala quwwata illa billah illa kufirat anhu khatayahu walau kanat mithla zabadi al-bahr. Wa sadaqa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume atuambia hakuna yeyote kwenye mgongo wa ardhi atayaleta maneno haya, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ila mtu huyo husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia madogo, hata kama kwa wingi wake utakuwa sawa na uwingi wa lile povu la bahari. Yani mtu amemaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa mengi na maasi mengi, lakini juu ya yote hayo mwenye kulazimiana na utajo huu na dhikri hii huwa ni sababu ya mtu huyo kusamehewa yale madhambi yake. Wa min fadhailiha ya alahibba, katika fadhail ya kilima hiki cha la haula wala quwwata illa billah, annaha sababun lihifdhi an-ni'am, ni sababu ya kuzihifadhi zile neema alizokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Al-Imam Malik alayhi rahmatullah atuambia, yatakikana kwa yeyote anaingia nyumbani, lakini saa nyingine sio saa zote, anaposhangazwa na uzuri wa nyumba yake na vitu vilivyomo ndani yake, basi amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aihifadhi nyumba yake kwa maneno haya, masha Allah la quwwata illa billah. Wa min fadail hadhihi alkalima, katika fadail ndugu zangu ya kilima hiki cha la haula wala quwwata illa billah, annaha taqi sahibaha min shayatin al-insi wal jinn, wadhālika 'inda al-khuruj min al-bayt. Kilima hiki leo Muislamu atakuwa ni mwenye kulazimiana nacho, basi ni sababu ya kuhifadhiwa yeye na kukingwa kutokamana na shari za majini na shari za binadamu anakisoma wakati anatoka nyumbani kwake. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wasalam, wal hadithu fi at-Tirmidhi bi isnadin sahih, idha kharaja ar-rajulu min baytihi faqala bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hasbuk kufit وهديت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. ويقول له شيطان آخر كيف لك برجل هدي وكفي ووقي. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, والحديث صحيح, zamani anapotoka Muislamu nyumbani kwake akajihifadhi nafsi yake kwa kuyatamka haya maneno bismillah, atanguliza mguu wake na huku amkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu akifungamanisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema bismillah tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika ma'a al-akhdh bil asbab, baada ya kufanya zile sababu kisha akasema la haula wala quwwata illa billah, basi huteremshwa malaika au malaika humnadia mtu yule na kumwambia hasbuk, yatosha kwa hayo maneno uliyoyasema. Hudit, wewe umeongozwa njia ya haki, siratul mustaqim, wa kufit, na umetoshelezewa hamu yako, wa wuqit, na umekingwa. Tena zimekuja kwa sigha ya fi'lun madhin alladhi yadullu ala thubut. Wa wuqit, na umekingwa kutokamana na shari za binadamu na shari za majini. Watanaha anhu shaitan, na Muislamu huyo baada ya kuyasema hayo maneno hukaa mbali naye shaitani asimkurubie. Kisha wale mashaitani huambiana, mmoja akamwambia mwenzake, wewe utaweza kumfikia vipi mtu huyu, mtu ambaye ameambiwa yeye qad hudita wa kufita wa wuqit, umetoshelezwa, umekingwa na umeongozwa njia ya haki. Wa mimma yadullu ala fadli hadhihi alkalima, kalimati la hawla wala quwwata illa billah, anna almuslima idha qalaha ba'da alhay'alatayn Fadhalika sababun lidukhulihi aljanna. Jaa min hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu alladhi kharrajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, idha qala almuadhdhin Allahu akbar Allahu akbar, faqala ahadukum, mmoja wenu akasema kumfuatiliza yule muadhdhin, Allahu akbar Allahu akbar, thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah. Muadhdhin anaposema maneno haya na yeye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, thumma qala ashhadu anna Muhammadan rasulullah, qala ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na yeye akasema maneno haya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, thumma qala hayya ala as-salah, qala hadha al-abdu la hawla wala quwwata illa billah, thumma qala hayya ala al-falah, qala la hawla wala quwwata illa billah, thumma qala Allahu akbar Allahu akbar, qala hadha al-abdu Allahu akbar Allahu akbar, thumma qala al-muadhdhin la ilaha illa Allah, qala hadha al-abdu la ilaha illa Allah. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam idha qala dhalika min qalbi dakhala al-janna. Muislamu huyo akiwa ataufuatiliza muadhini. Wengi katika sisi tumezoea dua al-adhan, ma yuqalu ba'da al-adhan, lakini hatujui kama kuna sunna ya tardidu al-adhan. Muadhin anaposema na wewe ufuatilize. Illa fi hadaini al-hay'alatayn, katika hali hizi mbili ya hayya ala salah na hayya ala al-falah. Kwa hadithi nyingine utasema la haula wala quwwata illa billah. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia yeye mwenye kuyasema hayo, lakini akayasema min qalbi, ayatoa ndani ya moyo wake, sio mjaradi wa kusema kwa ulimi wake. Maanake wengi katika sisi tumezoea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine baada ya sala zile nyuradi twazileta kiukamilifu, lakini hakuna muwataa baina ya ulimi na baina ya nyoyo zetu. Twamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zetu, lakini pasi na nyoyo zetu. Na dhikri hiyo wanavyoni watuambia haina maana. Yani ukawa mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wako tu, moyo wako haushiriki kinachotamka ulimi wako, dhikri hii haina uzito wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wengine utashangaa ukiwasikia ile subhanallah namna anavyoitamka, sub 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 sub, la shunu hadha talaubun bi dhikrillah. Yatakaniwa Muislamu ile subhanallah yagonga ndani ya moyo wako, subhanallah, wahudhurisha maani yaliyotadhaman hadhihi alkalima subhanallah, yani ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakasika kote kutokamana na aibu na upungufu ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, wahudhurisha maani alhamdulillah, alhamdulillah ala alislam, alhamdulillah ala aliman, alhamdulillah ala sihhati wal afiyati fil abdan, alhamdulillah ala kulli shay, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allahu akbar, Allahu akbar min kulli shay. Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo kilima hiki cha la haula wala quwwata illa billah ni dharura kwangu na kwako ndugu yangu Muislamu. Tunapokileta kilima hiki tukilete bikulli hudhurin wa bikulli khushu'in wa khudu' wa hudhurin ma'a Allah tabaraka wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على توفيقه، والحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه وتعميما. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من المؤسف جدا أيها الأحبة، katika mambo yenye kuhuzunisha sana, أننا إذا تأملنا حياتنا وحالنا نجد أنفسنا أن قلوبنا قد تعلقت بالأسباب وانصرفت عن مسبب الأسباب جل وعلا وتقدس. Tukipeleleza ndugu zangu, basi tutaona nafsi zetu kuwa hizi nyoyo zetu zimefungamanishwa sana na sababu na zikakaa mbali na kuitakidi kuwa kuna musabbibul asbab, mwenye kusababisha hizo sababu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, malikul ardhi was samaa. Bali tumesahau au tumejisahaulisha, insaha ta'bir, kuwa sisi kila siku zaidi ya mara 20 tumkhutubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihadha alkhitab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tu twakuabudu na kwako wewe tu twataka msaada. Na haya tuliwahi kuyabainisha ndugu zangu katika mimbari hii, kuwa mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhakara al-isti'ana ba'da al-ibada wa anna al-isti'anata naw'un min anwa'i al-ibada. Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja isti'ana baada ya kutaja ibada, wakati isti'ana ni namna katika namna za ibada, ni sura katika sura za ibada. وهذا ما يسميه علماء البلاغة بذكر الخاص بعد العام, kutajwa kitu baada ya kuwa kile kitu kimeingia katika al-umum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukaeleza kuwa hikma ni kuwa mwanadamu katika kuwafikiwa hiyo ibada, mwanadamu katika kuitekeleza hiyo ibada ahitaji isti'ana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam katika nyusia zake alimusia mmoja katika masahaba an la yad'a duburaha as-salawat al-mafruḍa an yaqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hadhihi al-aya wa hadhihi al-kalima at-tayyiba al-jalila, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wengi katika sisi tumekisahau, wengi katika sisi tumeghafilika na kilima hiki, tukikariri mara kwa mara katika sala zetu za sunna na za faradhi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini hatukitabikishi katika viungo vyetu, harakati zetu na sulukiyati zetu. Wengi katika sisi ndugu zangu tumeyafungamanisha mambo na sababu, tukamsahau musabbibu al-asbab ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo zetu zimefungamanishwa na sababu. Ndio utampata mtu hamu yake ni jam'ul mal, aona kufanikiwa kwake ni kuwa na mali, aona hapo ndiyo mwisho, asahau kuwa kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemruzuku mali yale. Faqulubuna qad ta'allaqat bil asbab wansarafat wa taghafalat an musabbib al asbab Allah tabaraka wa ta'ala. Hata talibu ilm amefungamanisha kufaulu kwake juu ya kufanya revision peke yake. Sisemi mtu asifanye revision, Sisemi mtu asiende tuition, sisemi mtu asihudhurie class, la, ayafanye yote hayo, lakini amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo. Mwanabiashara afanye juhudi zake, lakini aondosha ile fikra kuwa kufanikiwa katika biashara yake ni khibara yake na uzoefu wake, akamweka kando Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika sisi ndugu zangu tumefungamanisha dawa na kupona kwa kuenda hospitali hii na kutafuta specialist fulani, lakini tusahau kuwa mwenye kutibu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuenda hospitali na muqabalatu tabib hadha min babi al-akhdh bil asbab, lakini musabbibu al-asbab huwa Allah jalla wa ala, fala hawla wala quwwata illa bih, la hawla wala quwwata illa bi'auni Allah wa tawfiq Allah tabaraka wa ta'ala. Jana tu ndugu zangu Waislamu, mmoja katika ndugu zetu anionyesha kwenye simu kuwa huyu mwanamke na mwanawe yule ni mgonjwa, na mzazi yule hakubakisha hospitali, hakubakisha ma specialist, ametoa yote anayoyamiliki katika mali yake kumhudumikia na kumtumikia mtoto yule, hakubakisha kitu. Picha yake na mwanawe iko kwenye mtandao. Anachotaka kwa Waislamu ni nini? Wengi katika sisi tunapoona picha zile moja kwa moja twafahamu ni contributions, twafahamu ni donation. Huyu pengine anataka kupelekwa India, kuhitajika pesa fulani, mabalagha fulani, na paybill ndio hii. Lakini mama huyu hakuna anachotaka kwa Waislamu. Maanake mwenye kuieleza posti ile asema mama huyu hataki pesa, hakuna hospitali amebakisha, hakuna specialist hajamuona. Anachotaka kwa Waislamu ni dua, si pesa, kwa sababu yakini iliyomjaa ndani ya moyo wake kuwa pesa sizo zenye kutibu. Anayetibu ni Al-Haqq Jalla wa Ala wa Taqaddas. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaruddana ilayhi raddan jamilan wa an yaj'alana min adh-dhakirina lahu wadh-dhakirat alladhina qala Allah tabaraka wa ta'ala fihim wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'aziman. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله.